Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Akrimna binuril fahm wa akhrijna min dhulumati alwahmi ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, tumemaliza ilmu almaani. Leo mashiatillah tutaingia katika ilmu albadi'. Sawa? Na kabla hajaingia kuna kipande hapa ametuanzishia, anatuambia arifta fima sabaqa anna ilma albayani wasilatun ila ta'tiyati almaana, kwamba tumeshafahamu katika durusi zilizopita anna ilma albayani, kwamba ilmu albayani, tunakumbuka ilmu albayani sio? Kwa hiyo mathalan, wa alayhi salam wa rahmatullah. Kwa hiyo mathalan sisi tukaulizwa tukipanga hizi elimu tatu za kibalagha, ya muhimu zaidi ni gani? Ilmu almaani, kisha albayani, kisha ilmu albadi. Hii albadi sio ngumu, ni muhasinati lugha, haina munasaba wa kumfahamisha mtu wala hata nawe kufahamu, haina maana, ni kupamba tu ile lugha namna inavyokuwa tamu. Sawa? Na tutasoma kuna muhasinatu lafdhia, kisha na kuna muhasinatu almaanawia. Yani alafdhia zinakuwa katika lafudhi tu, alafu kuna zingine muhasinati zinazopamba ile lugha zinakuwa katika maana. Asema arifta fima sabaka anna ilma albayani wasilatun ila ta'diyatul maana bi asalibin idda, kwamba tumeshafahamu kwamba ilmu albayani ile ya mwanzo ilikuwa ni wasila ya kumfanya mtu alete maana kwa uslubu tofauti. Sawa, baina tashbihin, imo tume tashbihi wa majazun wa kinaya, sio? Wa arifta anna dirasata ilmi almaani, lakini tulipokuja katika ilmu almaani tuinu ala ta'diyati alkalami mutabiqun limuqtadha alhal, na hilo muhimu inatufundisha mtu kuleta yale mazungumzo yake kufungamana na ile hali na wale wenye kukusikiliza. Ma wafaihi bi gharadhin balaghi, na pamoja na kuleta malengo ya kibalagha, yufhamu dhimnan min siyaqihi, ambayo kwamba yatafahamika katika ile jumla. Sawa. Wama yuhitu bihi min qara'in, na ile kinachozunguka katika zile masala ya qara'in. Sahi. Asema huna sasa katika mlango huu wa ilmu albadi' nahiyatun ukhra, kuna kipande kingine ambacho kwamba min nawahi albalagha, ambavyo kwamba vinafungamana na balagha pia. La tatanawalu mabahithu ilmu albayan, akihusiana na ilmu albayan, wala tanzur fi masaili ilmi almaani, wala haihusiani na masaili ya ilmu almaani, bali walakinaha dirasatun la tataadda tazyini alfadh, ni elimu ambayo kwamba inazungumzia namna alfadhi zinavyopambwa zinavyokuwa tamu, au maani, ama inakuwa ni mkupamba yale maana bialwanin badi'atun, kwa rangi tofauti tofauti, mambo mzuri mzuri, min aljamali lafdhi wal ma'nawi au al ma'nawi, kwa kutumia uzuri wa kimaneno wa kilafudhi ama wa kimaana. Anasema yusamma alilmu aljami' li hadha almabahith, hii elimu inaitwa gani? Inaitwa yu'lamu albadi', ilmu albadi'. Wa huwa yashtamilu kama asharna ala muhassinati lafdhiyya, nayo kama tulivyoashiria imegawanyika katika muhassinati wa kilafudhi wa ala muhassinatin ma'nawiyya, na muhassinati za kimaanawia. Wa inna dhakaruna wa inna dhakiruna laka min kulli qismin tarafa. Naam, dhakiruna hapo imekuja kama ismu fa'il, lakini imekuja kwa jamu. Wa inna dhakiruna laka, na tutakukumbusha ama tutakutajia min kulli qisman tarfan, tutakutajia kila qismu na nini na kipande chake. Sawa? Naam. Tumesema ilmu albadii ina muhassinati kuna inazungumzia muhassinati lugha, sio? Sasa muhassinati ima iwe katika nini? Muhassinati lafdhiyya, ama muhassinati almanawiya. Leo tutazisoma muhassinatu lafdhi.
Muhassinati lafdhia bimaana zinadili na alfadhi, sawa. Ziko sampuli tatu. Ziko sampuli ngapi? Ni tatu. Kuna kitu kwanza kinaitwa jinas, sawa. Kuna kitu kinaitwa jinas. Jinas ni nini? Taarifa yake wanatuambia allafdhani, sawa, muttafiqani fi nutq, lakini mukhtalifani fi lmaana. Wadhih rijal, jinasi ni maneno mawili kilafudhi yanafanana, lakini maana yake ni tofauti, hayafanani. Sawa paka hapo? Yani ukiangalia kilafudhi yanafanana, lakini maana zake ni gani? Tofauti. Radhiya yardha, amri yake tasemaje? Irdha, sio? Naam. Lakini pia katika maneno ya Kiarabu bimaana ardhi, tunaijua ardhi. Sasa mmoja alisikika akisema ardhihim idha kunta fi ardhihim, sawa? Ardhihim idha kunta fi ardhihim. Ardhihim hapa akimaanisha waridhishe, sawa? Waridhishe idha kunta fi ardhihim, sawa. Kuna ardhi na hapa kuna ardhi, lakini ardhi hapa ni ya fi'li, waridhishe. Idha kunta fi ardhihim, ukiwa katika ile ardhi yao, bimaana ukiwa katika mji wao, sawa. Wa darihim, idha kunta fi darihim, inaishilia hivyo wa darihim. Naam, kwa mfano tungeutoa baadhi. Naam, tumalizie wa darihim idha kunta fi darihim, sawa. Na pia ni darihim bimaana kule kuto kwa darihim ya mwanzo ni kule kuwaridhisha, kutowapa maudhiko, yani kutoa udhi ama kuleta uadui. Idha kunta fi darihim, ukiwa katika ile mji wao. Fahamiana? Sasa hii tunaita nini? Jinas. Lafdhan ardhihim, ardhihim, lakini maana tofauti. Ardhi ya huku ina maana nyingine na ardhi ya huku ina maana nyingine. Darihim na darihim ni tofauti. Fahamiana? Jinasi zimegawanyika sampuli mbili rijal. Sawa? Kuna jinasi inaitwa jinasu tam na kuna jinasi inaitwa jinasi ghair ama naqis ama jinasu naqis. Tupo pamoja? Naam. Jinasu naqis ni gani? Jinasu naqis ukiona vitu vinne vimefanana, yani tutaashiriana kukiwa kuna ile adadul huruf kwanza, adad alhuruf, kisha pili kuwe kuna alharakati msalam, kisha ya tatu asakanati, kisha ya nne kuwe ni nauul huruf, nau alhuruf. Fahamika paka hapo? Ukiona ile jina ambalo kwamba linafanana katika lafzi, linafanana katika adadul huruf. Mathalan twende ardhihim, ukihesabu na huku ardhihim, adadul huruf ziko sawa. Kisha alharakati ardhihim, kuna imeanza fataha kisha sukun na hivyo hivyo huku imefanana kila kitu. Kisha sakanati vile vile, nau'il huruf ardhihim ardhihim, basi nakwambia ni jinasi tam, tunaita jinasi tam. Na darihim fi na darihim ya pili jinasi gani? Tamu pia. Fahamiana? Kwa sababu gani? Imefanana kila kitu, darihim darihim, kila kitu imefanana, adadi za huruf, alharakati, asakanati, zile sukuni na nau'ul huruf. Naqis ni gani? Itakapokosekana moja katika hizi. Naqis itakapokosekana moja katika hizi. Alhaqu subhanahu wa ta'ala atuambia katika Al-Qur'ani wa hum yanhauna anhum, yanhauna anhum wa yanauna anhum. Jinasi iko wapi rijal? Yanhauna wa yanauna. Fahamiana? Hii tunaita jinasi. Lafdhani zimefanana lakini kuna tofauti.
Hii tunaita naqis sasa. Kwa sababu gani? Kilichokosekana katika hizi ni nini? Nau'ul huruf, adadi iko sawa, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, naam 5. Hii wao ni atfi tu. Maana kwa hiyo adadi ziko sawa, harakati ziko sawa, sakanati ziko sawa, kimekosekana nau'ul huruf. Hapa imekuja a yanauna, hapa imekuja yanhauna. Naha ni ya kukataza, yanauna kukua mbali. Fahamiana? Ifahamika? Kwa tumefahamu jinasi, tusome kwenye kitabu. Habib, ufahamu? Tutarudia. Tunasema muhassinati ndio ilmu albadii. Kuna muhasinati za kilafdhia na kuna muhasinati za kimaanawia. Muhasinati za kilafdhia ni ya kwanza ni jinasi tumesoma, kisha ya pili tutaendelea nayo. Sawa? Leo tunamaliza za kilafdhia. Jinasi ni nini? Yanakuja maneno mawili ama lafdhi mbili, muttafiqani fi nutq, katika kutaja nafanana, lakini mukhtalifani fil maana, maana ni mbali. Mmoja akasema ardhihim idha kunta fi ardhihim, bimaana waridhishe ikiwa huko katika ardhi yao. Kwa hiyo huku ni ardhi, huku ni kuridhisha, lakini ukiangalia inafanana, tunakwambia ni jinasi. Wadarihim idha kunta fi darihim, darihim, dari ya kwanza bi maana nyumba ama ile sehemu aliyofikia, na dari ya pili kama tulivyoeleza maana yake kuto waudhi au kutengeneza uadui. Kwa hiyo ni maana ambazo kwamba zinatofautiana, lakini lafzi zimefanana. Kuna tamu na naqis. Haya, yaqulu musannif almuhassinati allughawiyya ama allafdhiyya aljinas alamthila. Qala ta'ala wa yawma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tujue jinasi hapo iko wapi? Asaa, asaa ya kwanza na asaa ya pili, utaweza ukapiga mstari hizo mbili, sawa? Ni tamu ama naqis? Ni tamu, kwa sababu saa saa. Sasa hii saa ya kwanza inakusudia hapa ni gani? Wa yauma taqumu saa bi maana kiyama, yuqsimu almujrimuna, wataapa wale wakosefu, ma labithu khaira saa, hawakuketi katika hii dunia isipokuwa nusu ya mchana tu. Sawa. Kwa hiyo huku ni kiyama, hiyo huku inakusudia mchana. Waqala shairu fi rithai sakhrin ismuhu Yahya, mmoja alikuwa akimsifia ndugu yake mdogo anaitwa Yahya, anasema wasamaituhu Yahya li Yahya, nimemuita Yahya ili apate uhai pia, maana Yahya mina kutokana na kuhuika. Falam yakun ila raddi amri llahi fihi sabila, lakini hatukuweza kuweza kulirudisha jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi maana Mwenyezi Mungu ameshakidhi kwamba atakufa, ameshakufa. Sawa. Jinasi kwa birjal Yahya na Yahya. Sawa. Ya kwanza ni ipi? Ndo jina kati ya hizi ipi? Na ya kwanza, sawa. Na ndo utaona hata kisarfa imetofautishwa katika kuandika. Yahya ya kwanza imeandikwa kwa alifu ya nini? Ya maksur. Kisha alifu ya pili imeandikwa kwa kupanda ili kuonesha kuna utofauti. Ni tamu naqis? Naam? Tamu. Tamu. Kaifa naqis? Yahya Yahya, adadul huruf ziko? Naam? Nauhul huruf Yahya zote ziko sawa. Hii ni alif na hii ni alif. Iko wapi lam? Hiyo lamu husabii. Naanzia hapo Yahya Yahya. Ismu yenyewe. Hapo si ukisema li Yahya ni tayari kalima mbili. Lamu harfu jar, Yahya ni jina. Kwa tunachukua ile ismu. Wazi rijal? Haya. Kisha sema qala ta'ala fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Hapa kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa saj'i tunasoma hapo mbeleni, na kisha kuna jinasi. Jinasi ni taqhar na tanhar. Tamu man naqis? Naqis. Kilichopungua ni nini? Nau'ul huruf. Huko ni taqhar, huko ni tanhar kwa nun. Sawa? Na yatima usimkarapie na wala yule mwenye kuomba usimfukuze. Maana ya aya. Sawa? Waqala Ibn al-Faridh halla nahaka nuhaka an lawmin mri'in lam yulfa ghaira muna'amin bishaqai. Asema halla kama ya istifta, sio? Na je, halla halla no nahaka nuhaka halla, naam, ya nini? Ya takhdhid kama laula. Je, haikukukomesha ile nuhaka yako? Nuhaka tunajua nuhaka ni nini? Nuha liuli nuha, akili. Akili pia inaitwa nuha, sawa? Nahaka, naha ni kukataza. Je, haikukukataza akili yako? Kwa maana kwa hiyo naha na nuha ni jinas, lakini jinasun naqis. Kwa sababu gani? Imekosa Alharakati, huku ni na, huku ni nu. Sawa rijal? Naam. Waqalat alkhansau min qasidatin tarthi fiha akhaha. Naam. Naam, halla nahaka nuhaka an laumi mri'in, je, haikukukataza ile akili yako katika kumlaumu nani? Kumlaumu mtu yoyote? Famiana. Asema lam yulfa ghaira munaamin bishaqai, ambao kwamba yani kumlaumu mtu ambaye haikupatikana kwake yeye ghaira munaami, ambaye kwamba ni mwenye asiyekuwa mwenye kuneemeshwa. Munaam ismu maf'ul bishaqai, maana shaqa ni mtu muovu, sio? Yani ameneemeshwa kwa kupitia mtu gani? Muovu, ba usababia. Imefahamika? Naam. Waqalat al-Khansau min qasidatin tarthi fiha akhaha sakhran inna al-bukaa huwa shifau min aljawa baina aljawanihi. Inna albukaa, hakika kilio, huwa shifau, ni pozo, min aljawa, kutokana na mapenzi ama aljawa ni mapenzi, baina aljawani, katika zile mbavu. Sawa. Aina aljinasi rijal, aljawa waljawani. Sawa. Tamu ama naqis? Ni naqis kwa sababu imekosekana adadul uruf, huku aljawa huku jawani imeongezeka kidogo. Waqala ta'ala hikayatan an Haruna yukhatibu Musa khashitu an taqula farrakta baina bani Israil. Aina aljinas? Naam. Khashitu an taqula farrakta baina bani Israil. Baina bani, sawa, baina bani. Na hii baina bani lao hii ni imetofautiana nini hapo? Nau'ul huruf, sio? Baina bani, naam, nau'ul huruf, kwa sababu hii nun ingerudi ingekuwa baina baina. Naam. Albahth, taamal al-amthilati sabiqa, ukitamali mifano iliyopita, tajidu fi kulli mithalin minha, imefahamika mifano yote rijali, sio? Vitu virahisi sana wallahi. Naam. Asema tajidu fi kulli mithali minhuma kalimataini tujanisi ihdahuma al-ukhra, ambazo kwamba zinakaribiana ama zaketi kama vile pamoja, fi lafdhi, katika lafudhi, makhtilafi fil maana, lakini zinatofautiana katika maana. Wa iradu ni iradu pia kwa wa iradu al-kalami ala hadha alwajhi, na ukileta maneno katika mfano wa sura kama hii, yusamma jinasan, maana yake ni jinas. Fa fil mithali alawwal, mfano wa kwanza, min at-taifati alula tajidu anna lafdha as-sa'ati mukarraru marratayn, utaona saa imerudiwa mara ngapi? Mbili. Wa anna ma'naha marratan yawm al-qiyama, na maana ya kwanza inakusudiwa yawm al-qiyama. Wa marratan ihda as-sa'ati zamaniya, lakini ile saa nyingine inakusudiwa zama za kiuhakika. Wa fil mithali thani tara Yahya mukarraran ma'a ikhtilafi al-ma'na, utaona Yahya imerudia pia lakini na maana tofauti. Wa ikhtilafu kullu kalimatin fil ma'na ala hadha an-naw' ma'a intifaqihima fi an-naw' al-huruf wa shakliha wa adadiha wa tartibiha yusamma jinasan tamma. Sisi tumeandika adadul huruf, alharakat, as-sakanat, adadul huruf, naw huruf. Naam, pia tartibu tumesahau tartibu. Asema ikiwa imefanana vitu vivyo vinne, basi yusamma ma baina kalimataini huna nini tajanisun jinasan ghaira tam. Nimeruka. Yusamma jinasan tam, sio? Kisha na Taratibu kama baina bani taratibu huku ilikuwa ni bau kisha wa kisha ye kisha nun, sio? Huku imeanza ye kisha nun. E, taratibu sio kama ya mwanzo. Imefahamika taratibu? Naam. Asema idha taamalta kulla alkalimataini mutajanisataini fi taifati thaniya, tukiangalia kipoti cha pili sasa, raaita annahuma ikhtilafata fi rukni min arkani alwifaqi alarba'a almutaqaddima, utaona vile vitu vinne ambavyo kwamba tulikuwa tunaviangalia kufanana herufi, harakati na shakli, sawa, zimetofautiana. Mithlu taqhar wa tanhar wa naha wa nuhaka waljawa waljawanih wa baina wa bani ala tartibi al-amthila, sawa. Yusamma ma baina kulli kalimatin, sasa hii inaitwaje? Min tanajusin jinasan ghair tam. Asema waljinasu fi madhhabi kathiri min ahli al-adab, hii jinasi sasa katika madhhabi ya wanazuoni wengi wa adab, ghair mahbuba, waipendi.
Sawa, wanaichukia liannahu yuaddi ila taaqidi, kwa sababu inapelekea katika kufungamanishwa maneno mpaka mtu usifahamu. Watuhawalu baina albalighi au wayahulu baina albalighi, na humzuia yule balighi wa intilaqi inanihi fi midhmari almaani, katika kufahamu yale maana yanayokusudiwa. Ijinasi wengi katika madhhabi ya wanazuoni wa adabu wanaichukia. Allahumma illa ma jaa minhu afwan, isipokuwa ile inayokuja kinini. Allahumma huja bimaana pia naam, sawa. Allahumma pia huja bimaana naam. Asema naam, illa ma jaa minhu afwan, isipokuwa zile ambazo kwamba zinakuja kiafu, yani mtu hujikalifishi, sawa. Wasamaha bihi tab', na kitabia yaje yenyewe, min ghairi takalluf, bila kujipinda. So nafikiria nitaleta vipi, yani mtu unajikuta tu naongea na kuja ile sajii yenyewe. Alqaida aljinasu an yatashabaha allafdhani fi nutq wa yakhtalifani fi lmaana wa huwa naw'ani. Imefahamika hapo? Tamun ni gani? Wa huwa mattafaqa fihi allafdhani fi umurin arba, ifanane vitu vinne tu: naw'u alhuruf wa shakluha wa adaduha wa tartibuha. Mbona mimi nimeandika nne? Naw'u alhuruf ipo, wa shakluha bimaana harakati wa sakanati, wa adaduha wa tartibu. Hii ndio nimefasilisha. Hii ni moja, harakati wa sakanati ndio shakl. Sawa rijal? Na ghairu tamu ni gani? Wa huwa makhtalafa fihi al-lafdhani fi wahid min al-umur al-arba al-mutaqaddima. Namudhaj asema qala Abu Tamam, tunambainishia hapa jinasi ni gani, ni tam ama ni naqis. Qala Abu Tamam, ma mata min karami zamani fa innahu yahya lada Yahya ibn Abdullah, akasema hakufa kutokamana na ukarimu wa zama zake. Fa innahu yahya, hakika yeye amehuika, lada Yahya, alipokuwa akiwa hai, pale alipokuwa pamoja na Abdullah. Imefahamika beti? Naam. Jinasi kwa wapi? Yahya wa Yahya. Sawa? Yahya wa Yahya. Tamu ama naqisi? Tamu. Naam. Qala Abu al-Ala al-Ma'arri, lam nalqa ghayraka insanan yuladhu bihi fala barihta li'aini ad-dahri insana. Anasema lam nalqa, hatukuwahi kukutana, ghayraka, mfano wako, insana. Sawa? Yuladhu bihi bimaana anaelekewa. Yuladhu bimaana ludhna, tunaelekea ama anayetarajiwa. Fala barihta, basi yani fala zilta, hukubaki wewe, liaini dahri, katika ile aini dahri, insana, ukabaki katika aini ya zama ikiwa nani? Mwanadamu. Najua aini dahri, lau ukiniangalia katika mboni yangu ya jicho unaniona, sio? Sio? Ama utakuja kuhakikisha? Sasa hii inaitwa aini dahri ama aini insani, ya unajiona. Sasa kule kubaki ni kinaya kwamba anamkumbuka saa zote. Fahamiana? Na anasema lam nalqa khairaka insana yuladhu bihi, anaelekewa, fala barihta li aini dahri insana. Aina aljinasi rijal? Naam? Insanan wa insanan. Naam. Insana na insana. Kwa sababu gani? Lau sasa swali linakuja, lau ikiwa imekuja kalima na kalima zinafanana katika maana, katika lafudhi na inafanana katika maana, tunaita vipi? Ikiwa zinafanana katika lafudhi lakini maana inatofautiana, tunaita jinasi. Sasa imekuja zinafanana katika lafudhi lakini maana pia ni moja, tunaita vipi? Naam? Lais. Tutaita vipi? Tutaita tikrar. Tutakuwa umerudia tu, maana ni moja na alfadhi ni hizo hizo. Kwa hiyo insani ya kwanza inakusudiwa mwanadamu, kisha ya pili ainu insani inakusudiwa mboni. Sawa? Na waqala Albusti fahimtu kitabaka ya sayyidi, nimefahamu kitabu chake. Fahimtu tumeiona? Haya, kisha akasema fahimtu wala ajabun an ahima, yani baada ya kufahamu sasa fau ya atfi, kisha himtu min fi'lu hama. Sasa ile shairi kwa mimi ninavyoona sasa ndio ile takalluf mpaka maana ufahamu. Maana ukiangalia fa, hiyo fa ni harfi ya atf. Kisha himtu min fi'lu hama. Hama maana yake nini? Kama kuuza. Fahamiana? Kwa hiyo hapo ukisoma utaweza kusema ni fahimtu kama ile ya kwanza. Kwa hiyo nilipofahamu kitabu chako fahimtu, nikakiuza, Wala ajabu, na hakuna ajabu, an ahima wa mimi kukiuza kile kitabu. Sawa. Kwa alfawi harfu ya atfu, himtu ni nini? Harfu ni fi'lu min fi'lu hama. Kwa hiyo kileta kwa dhamiri mutakallim tasema himtu. Naam. Kwa ni jinasun tam. Asema qala yamdahu wa qala yamdahu, sio? Asema bisaifi daula itasaqat umur, kwa saifi daula mambo yamefunguka. Raainaha mubaddadatan nidhami, tukaona namna alivyopangiliwa katika mpangilio mzuri, yani kuna nidhamu katika mambo yake. Umefahamiana mpaka hapo? Kisha asema sama, sama tulisema kufanyaje? Kupanda. Wahama, kisha akajilinda. Mfalme alipanda, yani amepanda katika martaba ya juu, wahama na akajilinda. Kisha baina samin wa hami, baina ya Sami na Hami. Wajua Sami na Hami ndo majina pia ya Nabiullahi nani? Nuhu alayhi salam. Sami ndo kapatikana kizazi cha Waarabu na Hami kikapatikana cha Warumu, ndo wasiokuwa Waarabu yani. Sawa? Naam? Watoto. Naam, Samin wa Hami. Wazi rijal? Kisha akaendelea asema falaisa kamithlihi samin wa hamin, na hakuna mfano wake samin, bimaana ismu fa'il sami min fi'lu sama, hakuna mfano wake aliyepanda, wa hamin, na mwenye kulinda. Kwa hiyo utaona samin wa hamin majina, kisha samin wa hamin ismu fa'il. Kwa hiyo kuna jinas, maana ni tofauti. Sijui imefahamika? Itakuwa ni na anasema sama, sama kufanyaje? Oh, bisaufi daula ittasaqat umur, yani kwa saifu daula yule kumefanyaje? Intadhamat, ittasaqa bimaana vitu vimepangiliwa katika nidhamu. Kisha raainaha, na sisi tumeona mubaddadatan nidhami, mpangilio uliokuwa mzuri. Fahamiana? Kisha sama wahama, sifa nyingine ambayo kwamba anayo, amepanda katika martaba, ana usharafu, wahama, na akajikinga. Bani Samin wa Hami, kutokamana na Samin wa Hamin tumeeleza ni majina ya watu. Falaisa kamithlihi samin wa hami, hakuna kama mfano wake ambaye kwamba amepanda. Samin ismu fa'il, wa hamin na aliyejikinga, bimaana ismu fa'il pia. Imefahamika sasa? Naam. Asema qala Abu Nuwas. Abu Nuwas hapa anataka wasifie watu watatu. Mmoja anaitwa Abbas, mwingine anaitwa Fadl na mwingine anaitwa Rabi. Imefahamika mpaka hapo? Anataka wasifie watu wangapi? Mmoja anaitwa Abbas, mwingine anaitwa Fadl, mwingine anaitwa Rabi. Akasema Abbasu Abbasu idha ihtadama alwagha walfadlu fadlu warrabi'u rabi'u. Kuna mtu alielewa? Tafadhali habib. Imefahamika mpaka hapo? Asema Abbasu, hii Abbasu wa kwanza jina la mtu sasa. Abbasu Abbasu, huyu Abbasi ni Abbas. Abbas ya pili nakusudiwa simba. Si, katika moja jina ya simba ni Abbas. Kwa hiyo huyu Abbasi ni simba, amemsifia na usimba. Kisha idha ihtadama alwagha, pindi vita vinakuwa vimepamba moto. Walfadlu, na yule fadlu, fadlun ana fadhila. Fadhili ya pili ni sifa, walfadli ile ya kwanza ni jina. Kisha warabiu, na huyu mtu wa tatu Rabi, Rabi ni kama mwezi wa Rabi huwa kuna mvua, kwa hiyo kama vile kuna nini, kuna mazao na watu kuvuna, kwa hiyo ni sifa mzuri. Kwa hiyo fahamika hapo. Kwa hiyo ni jinasi hizo zote ni tamu, sawa? Naam, yatosha paka hapo inshallah. Naam, hiyo samin wa hamin, naam, naam, ni tamu, maana simefanana kila kitu, samin wa hamin na kule samin wa hamin, kila kitu.